Majina anaitwa Bilai Isa, ni daktari pia ni mratibu wa huduma za tiba katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Siku ya leo kuanzia saa 12 tulipata majeruhi watatu na saa 5 tukapata majeruhi wanne ambao walitokana na ajali ya Costa iliyotokea maeneo ya Mkuyuni. Kwa hiyo idadi inafika 7, wanne wa kike, watatu wa kiume. Kwa hali zao mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri, zinaendelea na matibabu na mmoja wapo amesharuhusiwa. Kwa hiyo anabaki wagonjwa amini majeruhi 6 ambao wako wodini. Hali zao zinaendelea vizuri, hakuna wagonjwa ambao wako serious sana ambao wanahitaji ICU care au ambao wanaweza wakapewa referral. Kwa hiyo watu wanaendelea vizuri.
Naitwa Amina. Juzi mtoto wa mjomba wangu kagongwa na lori, kagongwa vibaya. Lori limeondoka, alikuwa na pikipiki yote haieleweki ilikoondoka. Kwa hiyo tumeenda pale nyumbani, inabidi tusafirishe turudishe huku nyumbani. Na kosta tatu na gari ndogo moja, lakini gari tuliyoweka marehemu ndio sisi tulioumia. Tumekuja vizuri, karibia kufika huko nyumbani, ndio gari limeanguka limebimbilika mara tano, yaani mpaka tumepona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wengine babake mkubwa kafia hapo hapo na mtoto mwingine naye kafia hapo hapo. Sisi watu 30 wote majeruhi tupo. Kwa hiyo wote tuko tumeanzia Kinole mpaka Mkuyuni mpaka hadi tunafika huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu tumewaacha wanazikao marehemu waliokufa. Mpaka nimefika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko na mwanangu, naye mwanangu hali mbaya sio nzuri.
Mimi Mohamed Saidi Kisukari natoka Dar es Salaam na mimi ndio dereva hiyo gari. Kwa Dar es Salaam naenda Kinole Milimani Tegetero. Ajali imetokea jana saa 4 usiku. Kulikuwa kuna kakona fulani karefu kakali, kwa tairi ya mbele ikakanyaga jiwe, gari kahama. Kwa hiyo hama ile tairi kaenda ikatumbukia kwenye nani, kwenye ukingo wa lile zege ilipoishia. Kwa ndo gari nzima ikawa imevutwa, ndio kaenda kubimbilika kule chini.